Vodacom, kazi ni kwako.
Wizi wa vifaa pamoja na vitu mbalimbali kwenye magari Dar es Salaam ni wizi ambao tulizoea kuona kwa kitambo kidogo. Umeanza miaka kadhaa iliyopita ambapo watu wamekuwa wakiibiwa laptop zao, pesa, simu na vitu vingine ambavyo wanaviacha kwenye gari na kuingia sehemu fulani. Kilichotokea kimetokea. Wizi huo huo umefanyika au umetokea kwenye eneo alikokuwa anafanyia shooting ya video mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia amekuwa ni msanii wa hip hop kwa kitambo, Mr. II Sugu au Joseph Mbilinyi. Kwenye location hiyo akiwa anafanya video walikuwepo mastaa kadhaa akiwemo Master J ambaye ni producer legend wa siku nyingi kwenye Bongo Flava, lakini pia Sha, Professor J, walikuwepo mastaa mbalimbali. Cha kushangaza ni kwamba wezi hao walijuaje kama kina Master J na wengine wana vitu kwenye gari, na location pia ni location ya mbali, ni nje ya mji. Video ilikuwa inafanywa Ununio. Wizi huu mara nyingi ulikuwa ukifanyika kwenye maeneo kama Mlimani City Parking, kwenye maeneo ya maegesho pia mjini Dar es Salaam na kwenye maeneo mengine maarufu, kwenye yale maeneo ambako watu wengi wanakutana. AyoTV iliwapata Master J pamoja na wengine ambao wamepatwa na mkasa wa kuibiwa vitu kwenye gari huko Ununio.
Wamevunja gari yangu wakati tulikuwa tuna shoot video. Wamechukua tablet, laptop, yani begi langu lote ile la ofisini kulikuwa kuna tablet, laptop, documents, checkbooks zote wamechukua. Wallet yangu wamechukua, nilikuwa nimeacha kwenye gari. Kuna hela kidogo zilikuwa, kuna hela zilikuwa kwenye begi wamechukua. Nilikuwa nimekuja na nguo. So unajua tena kwenye video shoot lazima upitishe. Eti wameiba mpaka nguo. Kwa hiyo wamechukua kila kitu. Kwa hiyo yani afadhali hata begi langu ningeliweka nyuma, wamechukua laptop. Yani wamechukua kila kitu changu yani. Wamechukua begi langu yani lina vitu yani da.
Documents.
Alafu angalia nimeacha wallet yangu pale, wamechukua kila kitu. Why, kwa nini wamechukua wallet yangu?
They took my phone. Fuck.
Ukiwa unazungumzia simu.
Okay.
Yaani wamechukua wallet yangu, kwa hiyo document nani, my ATM cards, my drivers.
Da.
Wamechukua nguo zangu, begi lote.
Kweli?
Kila kitu.
Mungu wangu.
Da.
Mungu wangu. They didn't open this part.
Lakini watu wangewafahamu watu
Hao wameambiana.
wangewafahamu, wameambiana kweli, wangewafahamu hata watu ambao wanakaa huku wanajulikana kwa tabia hizo, wanawajua.
Vibaka wa huko watakuwa wanawajua.
Hasa maskani hii.
Ndo hatujui, tungekuwa tunajua tungefuata sasa hivi.
The laptop, shit man.
Wengine tuna vitu vya maana, wangechukua basi vitu
Wamechukua laptop.
Laptop,
Mimi wamechukua begi langu
vingine.
laptop tab.
yani la ofisini.
Shit.
Yani ndo, yani hiyo ndo inaniua. Alafu unajua wallet yangu nikaiacha hapo, wameichukua.
Documents, kila kitu.
Kwa hiyo laptop, kila kitu.
Kazi zetu.
Alafu begi langu la nguo wamechukua lote. Alafu nilikuwa unakumbuka, see, yani wame wala baba.
Hiyo wamevunja.
So I took the bag.
They would take the bag, of course.
Alafu guess what? The smart shoes. So what they did is they went in the bag, they took out the smart shoes, wameniachia the Masai nani. Yani ni kwamba wamefunga.
They went through it. They had time.
Wamevunja, wamechukua laptop, kila kitu.
Oh, sorry.
Mpaka wallet yangu yani kila kitu. Da.
Njoo.
Wamevunjia picha mbele.
Hicho hapo. Toa mic, toa mic, toa nani? Hivyo anaongea.
Oye, leta mimi nani?
Shika, mimi ndo nafanya. Subiri.
Leta mimi shirt. Wape mic.
Huwezi achana naye.
Mpe mic.
Ile kundi walikuwa wanajaribu kutoka, oh, hii ndio ya kule.
Ile nyekundu alikuwa anataka kutoa.
Ile ya mwisho kule.
Hamna gari iliyopona hapa kuto.
Moja tu hii hapa hii. Imepona ile pale. Ya Roma ile.
Kuna ile pale na ile
Roma. Roma kapona alafu nani ni baby. Basi hapa naona hivyo getini.
Nilijua ndio maana niwe hapa nilipiga sana simu huyu nani Eli. Anambia sigari ipo nje.
Kwa hesabu tu ya haraka haraka ina gharimu kiasi gani cha vitu ambavyo vimepotea?
Yani wamenipa hasara tuseme kama kwa sababu ukihesabu tablet, laptop kwenye 4 lakini haiwezi kufika 5 Yeah.
milioni. Okay. Mmebaini muda gani tukio hili?
Tulikuwa tunamalizia shot ya mwisho ndo kuna mtu akatutaarifu, jamani, nimepata taarifa pale nje bwana, kuna itilafu na master moja, wewe ndo moja wapo gari yako kwa sababu ilikuwa kule nje, wamevunja kioo kidogo cha mbele, ndo wakatoa loki wakapata kuingia ndani. Mi inaniudhi tu hiyo wallet, si unaelewa, kwa sababu zile documents kama driver's license, ATM cards na kadhalika, tablet. Sisi siku hizi kila kitu unaweka kwenye cloud, au sio? Kwa hiyo ukinunua tuseme tablet mpya, kila kitu kinarudi online, hata contacts, kila kitu. Mi na mind hiyo tu wallet. Yeah, basi.
Okay. Hapo awali mlikuwa mjabaini kwamba hii sehemu si salama?
Sikujua bwana, sikujua. Tulivyopaki magari hapo, jua ilikuwa jioni. Unaona, kwa hiyo sasa hivi nikiangalia ni kweli huyu kama hapa hamna jirani huku, kwa hiyo hamna taa kabisa. Lakini tulikuwa tunajua kwamba huyu mlinzi, huyu jamaa anaolinda hii sehemu tulikuwa tunashuti, alikuwa anasimama hapa nje. Sasa sielewi kwa nini, kumbe tunasikia aliondoka akaenda kulala. Kwa hiyo sasa sijui ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa kwenye mchongo au la, sielewi. Kwa nini aache magari hapa nje, yeye aseme eti anasema kwamba mimi nilienda zangu kulala. Ukiangalia muda saa hizi bwana ni saa 4. Sasa sijaelewa.
Okay, labda mmejaribu kufanya mahojiano na huyo mlinzi na amezungumza nini?
Mimi sitaki hata kumuona sasa hivi kwa sababu kwa hasira ambazo nazo sasa hivi naweza nikachukua uamuzi ambao nitakuja kujutia baadaye. Kwa hiyo ninachotaka kufanya sasa hivi ni kutulia kwanza, alafu ndo nijue kwamba nitafanyaje, kwa sababu mimi sijamuelewa mpaka sasa hivi. Hiyo sababu yake kusema kwamba bana mimi nilienda zangu kulala, hapana. Sasa hivi nina hasira sana, kwa hiyo nita calm down kwanza, afu nitajua nini cha kufanya.
Ndo kama hivyo, tulikuwa ndani humo tunafanya shooting, tunamalizia session ya jioni. Ghafla akaja mshikaji akatuambia kwamba bwana alitoka nje kucheki gari yake, akakuta gari yake imevunjwa. Ghafla akatuambia bwana gari zote zilizokuwa nje kasoro moja sijui au mbili, lakini zingine zote zilizokuwa nje zimevunjwa. Watu wamevunja vioo, gari karibu 6, watu wamevunja vioo, wameiba vitu vilivyokuwa ndani, sio ambazo zilikuwa nje ya fence.
Okay.
Yeah.
Na hili eneo halina ulinzi wa aina yote?
Sisi wote ni wageni katika eneo hili, sio? Tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli moja tu ya kufanya shooting, lakini sasa kitu kinapotokea ndio unaanza kusikia story. Story unazosikia wanasema kwamba bana Ununio ndio kulivyo, ulinzi kidogo ni utata. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kujua kama hali ndio hiyo. Sisi tunachofanya sasa hivi ni kujaribu kwenda polisi, kwenda kutoa ripoti ili polisi waanze kufanya kazi yao, lakini na sisi hatutakaa tu hivi hivi kwa sababu watu wamepoteza materials za kazi, wamepoteza laptops, wamepoteza tablets na vitu kama hivyo. Na sisi tutazunguka sana eneo hili hata kiuni, sio katika kuhakikisha kwamba tunakamata hizo nyara za watu.
Okay. Ni kama magari mangapi ambayo mmeweza kuyabaini yamefanyiwa uhalifu?
Kama 6.
Nani na nani ambao unawafahamu haraka?
Haraka haraka siwezi kusema, lakini najua ni gari ya Master J, mwingine nani? Gari ya G Solo, gari yake imevunjwa. Na gari zingine. Unajua tulikuwa na watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ambao wamekuja kushow love kwenye shooting ya hii video, sio? Kwa hiyo sitambui gari zote.
Okay, mmejaribu kuzungumza na mlinzi wa eneo hili hapa, anasemaje?
Sasa unajua hizo ni hatua za polisi. Sasa sisi tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kwenda kwa chombo cha usalama ambao ni polisi. Polisi sasa wao ndo wataanza, nafikiri wataanza investigation na wanaweza wakatusaidia kubaini nini kilichotokea.
Ikibidi kwa kufanya kazi yao kitaalamu.
Okay. Una ushauri upi kwa watu wengine ambao wanamiliki vyombo vya usafiri na wanafika katika maeneo kama haya?
Maeneo kama hayo ukiangalia itakiwa yawe maeneo salama kabisa. Kwa hiyo tunashangaa kwa huku si ushuani, unaona mzee, hata mandhari yenyewe tulikuwa tunashutia video ni mansion brother, unaelewa sio? Kwa hiyo yalikuwa yanatakiwa yawe maeneo ya usalama. Kwa hiyo tumeshtushwa. Yaani kama mimi nimeshtuka kuona kwamba maeneo kama haya yanaweza kawa hivi. So kwa Swahili itakuwaje? Ndio maana nasema twende kwa polisi ili polisi wafanye uchunguzi, labda tutagundua mengi zaidi.
Okay.
Yeah.